Nimesema nimeokoka na ninaenda mbinguni kwa imani. Nataka tuweze kuingia kwa neno lake Bwana kwa sababu wakati wetu hautungojei. In the book of Jeremiah, the book of Jeremiah, Jeremiah chapter 18. Ni neno ambalo tunalijua sana, tumelisikia, tumehubiriwa mara mingi, lakini naamini ya kwamba Bwana ana ufunuo wa ajabu siku ya leo. Amen. Haya, tukifika hapo tuseme amen. Huwa tunataka kujua kama tuko pamoja. In the book of Jeremiah chapter 18 verse 1, Biblia inasema ya kwamba neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ushuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikiza maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifinya kazi yake kwa magurudumu, na chombo kile alichokuwa akifinyanga kilichoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi alikifanyisha tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifanya. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, ee nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda, asema Bwana. Angalieni, kama udongo ulivyo katika mikononi mwa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkononi mwangu. E nyumba ya Israeli, wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kung'oa na kuvunja na kuangamiza, ikiwa utaifa lile nililolitaja litageuka na kuacha maovu yake, nitaghairi nisitende mabaya yale niliyoyazimia kuwatendea. Na wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kujenga na kupanda, ikiwa watatenda maovu mbele za macho yangu, wasitii sauti yangu, basi nitaghairi nisitende mema yale niliyoyazimia kuwatenda. Haya basi, ukawaambie watu wa Yuda na wa wenyeji wa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, tazama, ninafinyanga mabaya juu yenu na kuwaza mawazo juu yenu. Rudini sasa, kila mmoja na awache njia yake mbaya, zitengenezeni njia zenu na matendo yenu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana ni mwema kwa sababu hakika anatuwaza mawazo mema kila wakati. Biblia inasema ya kwamba ni neno ambalo lilomjia Yeremia. Na ujumbe wangu siku ya leo ni kwamba be patient before the Lord. Hallelujah. Be patient before the Lord. Na ukiangalia maandiko inasema ya kwamba Yeremia sauti ikamtokea na akaambiwa ya kwamba ondoka, ushuke, uende mpaka nyumba ya mfinyanzi. Naye akasema ya kwamba nami nikashuka nikaingia mpaka nyumba ya mfinyanzi. Na Biblia inasema ya kwamba aliambiwa aende, akifika huko ndiko Bwana atakapomnenea akiwa pale. Kwa hivyo aliambiwa shuka uende katika nyumba ya mfinyanzi, na utakapofika huko nitakusikiza maneno yangu.
Haleluya. Kwa hivyo alisikia sauti ya Bwana ikimnenea, naye akatii, akashuka mpaka hiyo nyumba. Na aliposhuka akasimama, akampata mtu mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi mahali pale. Na Biblia inasema ya kwamba alimpata akifanya kazi na magurudumu. Yaani kuna kazi alikuwa anafinyanga mahali pale. Yeye kazi yake ni kutazama, alitazama na macho akigojea sauti ya Mungu ikaweze kumnenea vile alivyoambiwa. Haleluya. Yeye akafika pale akaanza kutazama na akaona vile mfinyanzi anavyofinyanga chombo kile alikuwa anakitengeneza. Na anasema ya kwamba alipokuwa akikitengeneza kikaharibika kikiwa mikononi mwa mfinyanzi. Naye mwenye kufinyanga alipoona kimeharibika akakiharibu na akakitengeneza tena kulingana na vile alivyoona ni vyema kukitengeneza chombo kingine. Haleluya. Ile ni chombo ambacho kuna vile alikuwa amekitengeneza lakini kikaharibika, akakitengeneza tena. Haleluya. Nataka kuambia siku ya leo ama wakati huu ya kwamba Bwana anataka kukufinyanga tena. Mahali ambapo unataka kufika, Jehova ana uwezo wa kukutengeneza tena uwe chombo kile anataka wewe uwe. Haleluya. Nami asubuhi ya leo nataka kuambia kwamba Mungu atakuunda vile yeye mwenyewe anataka uwe. Praise the name of the Lord. Hata mimi nataka Bwana anifanye jinsi anavyotaka niwe. Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema ya kwamba naye Yeremia akashuka, akatazama na akaona mfinyanzi vile anavyofanya kazi. Na sauti ikamtokea ikamwambia, enda waambie wana wa Yuda ya kwamba si hata mimi nina uwezo wa kufanya kama vile mfinyanzi amefanya. Kumaanisha ya kwamba nyinyi muko mikononi mwangu na nyinyi ni kama udongo tu ule ambao uko mikononi mwangu. Praise the name of the Lord. Niweze kuwatengeneza. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hebu tu nisome tu kidogo hapo. Verse 4. Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi alikifanyiza tena kwa chombo kingine kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifanya. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, e nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Bwana Yesu atukuzwe sana. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Maana yeye ndiye muumba. Haleluya. Na alituumba katika udongo wake. Praise the name of the Lord. Tumeumbwa. Na wacha niwaambie siku ya leo ya kwamba vile umeumbwa ama vile uliumbwa, uliumbwa lakini haukuenenda na njia ambazo zilimpendeza Bwana. Ni upendo wake mwenyewe alitupenda ama ukaupenda ulimwengu, ndiposa akamtoa mwanao wa pekee ili yoyote atakayemwamini mwana asipotee bali awe na uzima. Na ndiposa alimtoa mwana wa pekee, na kwa maana tulikuwa tumepotea na tukawa hatuna ushirika na Bwana, akarejesha ule ushirika katika Bwana. Praise the name of the Lord. Kumaanisha kwamba already tuko katika mikononi mwake, anatufinyanga, anatutoa katika ufalme wa giza na kutufinyanga, anatuleta katika ufalme wake ili tukawe ushirika pamoja na yeye. Haleluya. Hatukuwa watu wazuri, hatukuwa watu ambao walikuwa wanapendeka, lakini vile tumekaa hapa tumekuwa watu ambao wamependeka. Haleluya.
Kwa maana tulikubali, tukakubali kutoka huko, tukakubali kushuka mpaka tusikie sauti akitunenea. Haleluya. Na yote anayesikia sauti na kuitii kile ambacho alikuwa amekusudia kutenda mabaya kwako, anasema sasa nitaghairi, sitatenda bali nitatenda mema. Praise the name of the Lord. Lakini wale ambao hawatasikia sauti, amen, wale hawatasikia kile amekuwa amekusudia kutenda mabaya, bali ataghairi na atatenda. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa hivyo ni kwetu siku ya leo wapendwa, tukubali kufinyangwa. Ninajua wakati ambapo wa kufinywa, yes, haleluya, wakati wa kufinywa sio mazuri inatokeanga, sio mazuri inatokea. Unakuta ya kwamba kumetokea katika maisha yako kuna kutukanwa, lakini wewe umesimama imara. Unataka Bwana akufinyange, unasimama imara. Kuna kukosa pesa, umesimama imara. Ugali umemtazamia Yesu, umengali umemtazamia Bwana, hautazamii ulimwengu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa maana umekubali kufinyangwa, na kwa maana anataka uwe chombo ambacho anataka wewe uwe, yeye wewe uwe. Haleluya. Vile anataka uwe, anakumudi kwa maana umevumilia. Lazima uvumilie. Haleluya. Na kile kinatusumbua sana ni kwa sababu wakati ambapo tumefika wakati wa kufinyangwa, hatugojei. Hatugojei. Wengine wanasema hapana, mimi sina hiyo neema sina hiyo neema, sina hiyo ya kugojea. Haleluya. Lazima uwe patient mbele zake Mungu. Either itokee nini, mradi wewe unajua niko mbele za Baba, niko katika mikononi mwa mfinyanzi wangu. Praise the name of the Lord. Atakaponifinyanga, atanifanya chombo ambacho anataka mimi niwe. Hallelujah. Mold me what you want me to be. Praise the name of the Lord. Anifanye jinsi yeye anataka mimi niwe. Hallelujah. Mimi sikuwa mhubiri. Hallelujah. Singejua kama nitasimama mahali kama hapa, lakini kwa ajili ya kunyenyekea na kugojea na kuvumilia mengi, Bwana akanifanya jinsi ambavyo nilivyo. Hallelujah. Wewe haukuwa mwimbaji, lakini Bwana kwa ajili ya kuvumilia kwako na kuvumilia kwingi na kunyenyekea na kusikia sauti yake Bwana akakufanya jinsi ulivyo. Hallelujah. Na akikufanya hivyo, nataka kuambia kwamba anapoangamiza wengine hautaangamia. Hallelujah. Maana Biblia inasema ya kwamba watakapolisikia sauti yangu siku ya leo na watii na watunze sauti yangu, basi hizi baraka zitawafuata. Hallelujah. Hazitafuata wale ambao hawatamsikiliza, bali kile kitafuata wale ambao hawamsikilizi basi ni laana. Amen. Bible inasema ya kwamba Yeremia akasikia sauti, akaambiwa shuka uende mpaka nyumba ya mfinyanzi, utakapofika pale nitakusikiza maneno yangu. Hallelujah. Akakubali na akashuka. Aliposhuka akatazama na akaona ile kazi ambayo inaendelea hapa. Akaona ni mfinyanzi anafinyanga, na kikiharibika basi anaharibu na anaunda tena hiyo chombo kinakuwa chombo kingine. Praise the name of the Lord. Nataka kuambia kwamba wewe ni chombo cha Bwana. Wewe ni chombo ya kazi ya mikono yake Mungu. Atakuunda, atakufinyanga, atakufanya Jinsi anataka wewe uwe siku ya leo, sisemi kesho. Maana yeyote atakayesikia sauti ya Mungu na kuitii atafanyika hiyo chombo. Bwana Yesu atukuzwe sana. Na ndiposa anasema ya kwamba wakati ambapo nitakapotoa habari ya taifa, habari kujenga na kuharibu, basi Biblia inasema ya kwamba watakapoisikia sauti, praise the name of the Lord, yale ambayo nilikuwa nimekusudia kuyatenda, hata ataghairi na hatatenda, bali atatenda mema kwako. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa hivyo kwetu wapendwa, ni tujipeane kwa nani? Kwa Bwana. Tujipeane mikononi mwake, maana tujue ya kwamba tu katika mikononi mwake Mungu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Na kumbuka wakati ambapo ndiposa nimekuambia kwamba wakati ambapo Bwana anataka kuandaa, kuna hali ambayo huwa inatokea katika maisha ya mtu na unasikia kwamba hakika umefinyika, lakini kwa sababu unajua u mikononi mwa Bwana na wewe ni udongo na unataka akubadilishe. Nikumbuka siku moja ambao nilikuwa nikifanya hii harusi na sikuwa na kazi, nikawa nilikuwa nalala kwa kioski mahali, nilikuwa nalalisha kioski ya my brother mahali. Naamka asubuhi, nakuja jioni namngojea afunge ndio niingie hapo nilale. Na ninafanya harusi, hata bibi yangu sikuwa nataka ajue kule mimi nakaa. Nilikuwa nimemuuliza lakini hajui ninakaa wapi, na sikuwa nataka ajue. Na nikasurvive. Na ninapanga harusi vizuri. Lakini hata best couple walikuwa wanauliza, na huyu kijana anaoa apeleke bibi wapi? Nyumba hatafuti, hana kazi. Na sasa ni harusi tunaelekea mwisho wa mwezi. Itakuwaje? Lakini kajua mimi niko katika mikononi, mimi ni udongo. Haleluya. Na mwenye kunifinyanga ako tayari kunifanya chombo ambacho anataka mimi niwe. Haleluya. Nikagoja, nikavumilia, watu wakaongea mengi, wakaongea mengi, lakini pale pale nikavumilia. Ninakumbuka ilikuwa ni tarehe, nilikuwa nifanye harusi mwisho wa mwezi, ilikuwa 30th mwezi wa Novemba. Na ikafika tarehe 15. Kama sijapata kazi, sina dalili ya kutafuta nyumba, ndio huyo mimi naenda kufanya harusi. Ninangoja Bwana. Nikafinyangwa, nikavumilia mpaka dakika ya mwisho nikasema hakuna wakati ambapo nitatoka katika mikononi mwa Bwana. Huyu ambaye ninayemhubiri, huyu ambaye anajua kuvunja na kuharibu, huyu ndiye nitamtumainia. Na nikakumbuka nilikuja nikaitiwa kazi. Kuna mahali nilikuwa nimeapply kazi, zikatokea kazi tatu. Siku moja ya dereva, license yangu ilikuwa mpya, hata haikuwa na karatasi nyingine, ni mpya. Nikapewa kanta moja, tulikuwa na Baba Lecho. Nikapewa kanta moja ilikuwa hapa KAG, nikaitiwa na rafiki. Hiyo siku tu. Nikaenda nikabebwa. Nilipoenda na sikuwa nimeendesha gari tena. Sasa ninaiendesha by faith. Na kwa sababu sasa Mungu amekuja na harusi ni mwisho, sasa nitaanza kupata mishahara. Mimi nikaenda, nilipopenda nikapewa gari na huko Kileleshwa. Nikakalia gari imejaa simiti. Lakini nikajua sasa hii ninaiendesha by faith. Kwa sababu sasa Mungu wangu si ni wewe unanimold. Sasa imefika ni wakati wangu wa kunibariki. Mimi nikachukua gari, nikaendesha, nikatoa gari na gia na pamoja. Sikuwa najua kubadilisha na babili. Nikaendesha na gia na moja. Nikatoka kwa barabara, niko na makanga nilikuwa nimepewa. Tukaenda nikapandisha mlima, gari ikazimika. Sijui inawekagwa namna gani. Daktari weka namba moja. Niko daktari ananiambia, nikaweka, nikapandisha. Nilienda nikaenda paka Westland. Nilienda West, hapo West.
Nikagonga gari ingine hapo nikaimaliza. Nikauliza Mungu, Mungu, harusi ni mwisho wa mwezi. Hii ni kazi sasa imeenda. Itakuwa namna gani? Nikajua you are still unanimold. Nimejua makosa ambayo imetokea, sitarudia tena. Hiyo siku nilikuwa nimeitiwa kazi mara tatu. Nikiwa hapo nikasema sasa ninakaa hapa na already nimefanya makosa. Already nimefutwa kazi. Nikakumbuka kuna kampuni nyingine industry ilikuwa inanigojea. Nikakimbia huko nikaacha hiyo hapo. Nikafika industry kama nimehema hema. Nikaingia wa kampuni. Nikaambiwa, oh, kwa nini umechelewa na interview? Singewaambia ni mimi nimegonga gari. Nikawaambia ile gari ilikuwa nimebeba imeenda ikagongana na ingine. Sasa nikachelewa. Basi nikapewa gari ingine. Nikafanywa interview. Tukaja kufika BAT hapa. Tukaingia, manager akaniambia ingia petrol station tukunywe mafuta. Hiyo ni gari ya pili, asubuhi moja tu. Kufika hapo kukunywa mafuta, shetani ni ubaya. Ikawa kuna gari mtu mwingine akuja kaa nyuma yangu bila wanapanga gari. Kagari kadogo. Amepanga laini. Kunywa mafuta. Je, manager akaniambia rudi nyuma tutoke. Kurudi nyuma nikagonga ingine na huku nyuma. Sasa nikashindwa. What's happening? Bwana, harusi ni ya tarehe 30. Na hii ni kazi imeenda mbili. Hallelujah. Nataka kuambia kwamba Mungu akikumud na usimame na yeye na umtazame yeye, angali atakufanya chombo ambacho kimeandaliwa kwa kila kazi iliyo njema. Hallelujah. Utakuwa chombo ambacho hakitakuwa cha aibu. Hallelujah. Manager akaniambia sijui tulipe, nikamwambia we, nilikuwa nafanya interview. Sasa mtu akigongesha gari si umeanguka. Sasa wacha niende nyumbani. Nikamwachia gari hapo. Nikaenda. Hiyo the following day nikawa nimeitiwa ingine Madaraka. Ilikuwa ni gari mara tatu. Na kuambia ni kuvumilia na kuvumilia, kwa maana Mungu kuna mahali anataka kukuelekesha. Hallelujah. Na hata kuacha wala hata kuaibisha. Siku baada ya siku tatu nikaenda mahali ingine, hiyo kampuni inaitwa Diara. Nikaenda hapo. Nilipopeana license yangu hivi, na kitu ya ajabu ni kwamba nilienda kama nilipoitiwa kazi, nilienda kama nimebeba kadi za harusi kama vile tunapea vijana hawa kwa wenyewe, mahali ambapo sijulikani. Kwa maana hata gari ya kubeba harusi sikuwa nayo. Hallelujah. Nataka kusema ya kwamba chombo atakuunda, atakutengeneza, ili unapomhubiri Kristo hautahubiri Kristo ambaye ni wa kufikiria, ni kuhubiri Mungu ambaye anatenda na anatembea na watu wake. Hallelujah. Nikaenda pale nikapeana license yangu, kadi nimefunga na kamba. Akaangalia license akaniambia, na hii license yako ni mpya sana. Nikamwambia hii license si mpya vile unafikiria. Hii license ni mzee. Nilianza kuendesha gari kitambo, lazima ujijaze mpendwa. Hallelujah. Ni license ndio mpya, lakini kwangu nina experience. Nikaambiwa nataka kukupatia gari moja hapo na nitakupatia huu mzee akuangalie hii wiki yote. Ile gari nilipewa sijaiendesha, ni half gear. Mwenye nilipatiwa nikamwambia, na ujue hii gari sijawahi endesha. Akaniambia sasa nitakufundisha, sitakumwagia unga. Hallelujah. Kuna mahali Bwana anakuambia shuka. Hallelujah. Shuka, na utakaposhuka hapo ndipo nitakaposikiza maneno yangu. Hapo ndipo nitakapokunenea. Hallelujah. Nilipofika pale akaniambia sitakumwagia unga.
Haleluya. Akanifundisha wiki mzima, nikaandikwa kazi, nikapatia mwenye kazi kadi za harusi, na nikamwambia gari yako itanibebea harusi, bibi harusi. Jambo ambalo lilikuwa la maana ni kwamba hiyo gari ilikuwa mpya, hata haikuimaliza siku tatu. Praise the name of the Lord. Nakwambia harusi ikawa maridadi mwisho wa mwezi. Nikawa nimetafuta nyumba juu niko na pesa. Nikapata gari ya kubeba harusi. Yaani kile kilikuwa kinanisumbua, Bwana ananimold mpaka nikajua Mungu wangu ni baba wa aina gani. Haleluya. Hakuna kitu ya maana mpendwa kama kujua mwenye kukuunda yeye ni wa aina gani. Na Biblia inauliza, kuna mahali Biblia inauliza ya kwamba kama in the book of Romans inauliza, inawezekanaje udongo ulio mikononi mwa mfinyanzi iulize mwenye kuumba unanifanya nini? Haleluya. Yaani udongo unauliza mwenye kuumba unaumba nini? Praise the name of the Lord. Niulize Mungu unanifanya nini? Uliniumba hivi kwa nini? Uulize muumba. Haleluya. Mwenye kuumba anakuumba jinsi anataka wewe uwe. Kuna njia ambazo anakutupitisha. Nataka kuambia, vumilia, nyenyekea, kubali Bwana akufinyange mpaka dakika ya mwisho. Kile utatokea, hautatokea duplicate mpendwa. Hautaongea mambo ya kusikia, utaongea kile Bwana ananena juu ya maisha yako, na atakupatia maneno ya kueleza kanisa ili kanisa likakombolewe. Haleluya. Utapewa maneno ambayo kama kuna mgonjwa mahali pale atapokea uponyaji. Vijana wale ambao wanafanya harusi watakuwa na nguvu ya kugojea Bwana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa maana tuko mikononi mwa Bwana. Lakini wakati tunaenda kufinyangwa, tunakuta ya kwamba hatugojei. Bwana akuja kufinyanga, unasema no, sio mimi. Haleluya. Ukifika ni wakati kama huu wa harusi, unaona acha nichukue huyu bibi niweke kwa nyumba. Hapana, vumilia mpaka dakika ya mwisho. Praise the name of the Lord. Kwa maana Bible inasema ya kwamba hamuoni kana kwamba nyinyi ni udongo ulio mikononi mwangu. Haleluya. Ni wafinyange. Na pale chini inasemaje? Tusome hapo chini. Haya, verse 11 inasema, haya basi ukamwambia watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, tazama, ninafinyanga mabaya juu yenu na kuwaza mawazo juu yenu. Rudini sasa, kila mmoja na ache njia yake baya, zitengenezeni njia zenu na matendo yenu. Haleluya. Utakapo kubali kufinyangwa, kuna mahali Bwana anasema ya kwamba nami nimejitayarisha kuangamiza mabaya yote iliyo juu yako. Nimejiandaa kuharibu kila chochote, aina chochote kimezuilia baraka zako. Ako tayari kuharibu. Kwa hivyo anasema tengenezeni njia zenu na tabia zenu, kila mmoja na mrudi kwangu, kila mmoja, sio wawili. Anasema na kila mmoja wenu na arudi. Praise the name of the Lord. Na arudi, maana nitakanyaga kila, nitafinyaga kila ubaya wote. Praise the name of the Lord. Wakati ambapo atakufinyanga, naone ya kwamba umekuwa chombo ambacho anakihitaji, naye ubaya wote utakuwa umekanyagiwa chini. Praise the name of the Lord. Utakuwa ukiinua mikono yako juu, Bwana anakusikia.
Utakapoinua mikono yako juu kuombea wagonjwa, wanapokea uponyaji. Utakuwa ukiombea familia yako, wanapata salama. Praise the name of the Lord. Bwana wetu ni mwaminifu sana. Hallelujah. Siku moja nikachukua gari hapa nikaenda Lang'ata, nikienda kumalizia. Nikaendesha Lang'ata, ilikuwa ni barabara moja, ilikuwa ni one way. Wacha hivi sasa hii iko highway. Na unge overtake gari mahali pale, ulikuwa unaambiwa ulikuwa unataka kujiua. Sasa mimi nikawa sikuwa najua kama kuna kitu kama, na kuna askari alikuwa anajificha pale juu, anakuonea pale chini. Mimi nika overlap, pap, nikashikwa. Nikaandikiwa nilikuwa nataka kujiua. Na nikawekwa ndani. Nilipowekwa ndani, askari mwenye kunishika nikajaribu kuongea naye akakataa kusikia. Na mimi sikumficha, nikamwambia mimi jela huwa sijali, kwa maana ni Mungu amenituma niende nikahubiri injili pale, kisha baadaye nitatoka. Haleluya. Nikaongea kama niko yani nilikuwa nasikia tu mwito wa kuhubiri. Na nilienda nikaingizwa kwa shell. Nikaingia. Nikakuta kuna giza ile haijawahi onekana. Wakati huo Omodo Owori hakuwa ameingia vice president, ndiye alikuja akafanya kukue na stima, kunuke vizuri. Nikaingia nikapata kuna giza. Na nilipofunguliwa mlango nikasikia masauti ya wanaume wakubwa wanasema, kuja hapa wewe. Nikasikia kiuoga kingine, lakini wakati walisema hivyo nikasema haleluya. Nilisema nyinyi mmetoa sauti ya simba, mimi nitatoa Yesu. Nikasema haleluya. Nikasikia kuna wengine walikuwa ndiko nawaona kwa sababu kuna giza, nikasikia kila sema amen. Kajua basi tumefika. Haleluya. Nimefika. Nikaambia nimekuja. Saa hiyo mlango umefungwa wa chuma. Nikaambia nimekuja na nimekuja kuleta habari ya Yesu, kisha baadaye ninatoka. Na nikaongea na ujasiri. Mimi nikiwa hapo saa hiyo ndio ninaona kamwangaza kidogo kanatokea, kanatokea, kanatokea. Nilipoangalia nikakuta kuna mahali kulikuwa na shimo na kuna Biblia ilikuwa imekujwa imewekwa hapo. Nikaichomoa. Haleluya. Bwana akikuandaa, akikutengeneza, hakuna mahali hawezi kukupitisha wewe. Mradi tu kubali u mikononi mwa Bwana. Kubali kunyenyekea, kubali kufinywa, kubali kuvumilia mpaka utosheke, uingie hapo, utoke ukiwa chombo ambacho Mungu amekuandalia. Nikachukua ile Biblia, haya, nikafungua, na kuna giza nilikuwa naona wakati huu. Nikafungua, nikawahubiria, nikawaambia Kristo alikuja kwa waliopotea ili akaweze kuwaokoa watoke katika ufalme wa giza na kuwaleta katika ufalme wa giza wa nuru. Nikahubiri, kuhubiri, nikienda kumalizia hivi, nikasikia mlango umefunguliwa, nikasikia wapi hiyo pastor? Haleluya. Yaani mimi niliingia nikiwa nimeandikiwa kujiua, na nilikuwa nangoja sasa niende paka wao kule wanapelekanga watu. Nikasikia wapi hiyo pastor? Nikamwambia ngoja nimalizie hawa. Haleluya. Sasa kama askari mwenyewe anafungua anasema wapi huyo pastor? Si ngoja nimalizie hawa. Na vile nilitabiria nikasema nimekuja kuwaletea habari njema, kisha baadaye ninatoka. Ikawa wana ushuhuda na ikatendeka hivyo. Kisha wakasikia mlango kong kong, wapi huyo pastor? Nikawaambia ngoja kwanza nimalizie hawa. Nikawaombea, nikatoka, nikakuja nikakuta mdozi mwenyewe ndiye amelikuwa amenikujia na gari mpya. Haleluya. Wacha nikuambie, ukiona wahubiri wamepitishiwa mbali, wamepitia mbali, na wewe nataka siku ya leo kuwa mvumilivu. Wacha kufinywa ate unalia. Ngoja, vumilia na uweze kusikia sauti ya Mungu inaniambia nifanye nini. Jeremiah akaambiwa shuka, utakapofika kule Ujiangalilie, utasikia sauti yangu huko. Haleluya. Na wacha nikuambie, wakati utakapoisikiliza sauti ya Mungu na utii vile alivyokuambia, hautatoka jinsi ulivyokuwa. Haleluya. Utakuwa kiumbe kingine tofauti sana. Utakuwa mtu ambaye Bwana anakutumia na njia kubwa sana. Haleluya. Utakuwa mwimbaji mwingine ambao hujui ulitoka wapi. Utakuwa nabii ambaye atakuwa akitabiria maneno na inatokea. Haleluya. Kwa sababu wewe ni kazi ya mikono ya Bwana. Haleluya. Wewe ni udongo, kubali kufinyangwa. Kubali kufinyangwa mpaka uwe chombo ambacho Bwana anasema hii ni chombo changu, hiki kiko mikononi mwangu. Simameni tuombe. Mimi nataka.